Feisal Feitoto mwaka wa 2022 ulikuwa ni mwaka wake wa kutaka kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga na kuhamia klabu nyingine ambayo ilikuwa inatajwa kuwa ni AZAM FC. Na siku ya jana ameshare picha akiwa amewasili mahala, huku akisema kwamba yuko tayari kuanza majukumu mapya, lakini hakubainisha ni wapi ambapo ataanza hayo majukumu mapya. Yeye aliandika tu, alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Lakini Haji Sunday Manara akaibuka akafumbua fumbo hili akisema kwamba dogo amewasili Dubai na amefichwa na klabu ambayo hakutaja hapa moja kwa moja Haji Sunday Manara, lakini watu wametafsiri hiki kwamba ni AZAM FC. Haji Sunday Manara aliandika mengi, lakini mwishoni alisema NB, hivi dogo asiyeuzwa yupo Dubai ipi? Mbona simuoni? Au kafika mpatai mpatai nini? Itakuwa yupo Dubai ya huku Buza. Hivyo ndivyo alivyonukuliwa Haji Sunday Manara. Lakini mchambuzi wa soka hapa nchini JEMEDARI Said Kazumari alikuja kushare picha hizo hizo za Feitoto akiwa amewasili mahala, lakini watu wakawa wameshangazwa na AZAM FC kuja kulike picha hizo. Inajulikana vyema AZAM FC hulike kwenye picha za wachezaji wao. JEMEDARI Said Kazumari katika picha hiyo aliandika hivi: kumekuwa na maneno mengi juu ya wapi alipo mchezaji huyu mara baada ya kuvunja mkataba wake na Yanga Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022 na nani yuko nyuma yake. Wadau wengi wa Yanga walisema kijana amerejea kambini Avic Town na kwamba jambo limekamilika. Viongozi wengine wamejinasabisha kuongea naye na kusema wamemaliza tatizo, lakini kijana bado anaonekana kushikilia msimamo wake wa kuachana na Yanga. Baada ya taarifa nyingi mtandaoni kuhusisha klabu ya Azam kuwa inamrubuni mchezaji huyo, klabu hiyo imekanusha kupitia mtendaji mkuu wake kwamba haihusiki na lolote. Leo Feisal kaposti picha yake Instagram, amesema amefika kwa kuanza majukumu yake mapya. Hali hii inaonyesha kwamba kuna timu nje ya nchi pia inahitaji huduma ya kiungo huyu wa Zanzibar aliyekuwa akitumikia Yanga. Nini kinafuata baada ya hapa? Nini kinakuwa hatima ya jambo hili ambalo limeshakuwa mgogoro wa kimkataba? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwani mkataba ni makubaliano ya kisheria. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye alishare picha alizoshare Feitoto, huku klabu ya AZAM FC ikilike picha hizo, ambayo AZAM FC imezoeleka kulike picha za wachezaji wao wa Azam au viongozi wa AZAM FC. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.